Naitwa Engineer Asajile John, mkuu wa kanda Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Nyanda za Juu Kusini. Mwalimu Nyerere kama baba wa taifa letu la Tanzania alijenga misingi ya taifa letu, misingi ya kuwa wamoja, misingi ya mshikamano, lakini na misingi pia ya maendeleo ya taifa letu. Wakati huo nchi inapata uhuru, kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo Mwalimu Nyerere alipambana nazo kwa kiwango kikubwa, ikiwepo changamoto kubwa ya mawasiliano. Sasa Mamlaka ya Mawasiliano kama msimamizi wa sekta ya mawasiliano, na kwa kuzingatia maendeleo makubwa ambayo nchi yetu imeafikia kwenye sekta ya mawasiliano, tunatumia siku hii pia kuendelea kuhamasisha Watanzania watumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano kumwenzi Mwalimu Nyerere kwa kutumia mawasiliano kwa maendeleo yao. Leo hii sehemu zote za nchi zina fursa na huduma mbalimbali za mawasiliano, huduma ambazo ni muhimu sana kwenye shughuli wanazozifanya wananchi katika kuwezesha mwananchi mmoja mmoja kujitegemea, lakini mwisho wa siku taifa letu kujitegemea katika nyanja zote. Na kupitia fursa hizi mkulima anaweza akapata taarifa mbalimbali juu ya namna gani ya kufanya kilimo kwa uzuri zaidi, mfanyabiashara kurahisisha shughuli zake za biashara, lakini mwanafunzi kufahamu, kupata taarifa mpya juu ya fursa mbalimbali anazoweza akazipata kwa maendeleo yake binafsi na kwa maendeleo ya taifa letu. Kupitia siku ya leo, kupitia vijana hawa tunaokutana nao kwenye chuo hiki cha TIA, ni fursa kwetu kuendelea kujenga kizazi, kizazi kinachojitambua, lakini kizazi kinachojitegemea pia kwenye maamuzi yake. Wakati mwingine tunapokuwa na mawasiliano namna hii, tunasema leo dunia nzima ni kama kijiji kwa sababu ya ukaribu wa mawasiliano. Nataka tujenge kizazi ambacho kinaweza kikachambua mazuri yanayopatikana kwenye mitandao, lakini kikaondoa pia yale mabaya yasiyofaa kwa mtu binafsi, lakini kwa taifa letu kwa ujumla. Kupitia maadhimisho haya tunaendelea kujenga kizazi kinachofahamu mabadiliko mbalimbali yanayotokea. Mwalimu Nyerere alihitaji vijana, weka msisitizo sana kwa vijana, na unakumbuka Mwalimu amechukua uongozi wa nchi akiwa bado kijana mdogo. Nahitaji vijana hao wafahamu mabadiliko yanayotokea ndani ya nchi, lakini mabadiliko yanayotokea duniani. Na kwa leo sekta ya mawasiliano kupitia mabadiliko mbalimbali ya TEHAMA inakuwa kwa kiwango kikubwa sana. Kizazi hiki, vijana hawa ndio watakaoendeleza nchi yetu, lakini ndio vijana ambao wataikuza zaidi nchi yetu, hasa kwenye uchumi wa kidigitali. Kupitia vijana hawa walioko mashuleni na vyuoni, tunahitaji wabunifu zaidi ambao watatumia hizi fursa za TEHAMA kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia tukiendelea kukumbushana wajibu wao, hasa kwa kuzingatia sheria wanapotumia mawasiliano. Tunatawaliwa na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, lakini sheria ya makosa ya kimtandao ya mwaka 2015. Kizazi hiki ni muhimu, lakini jamii yetu ni muhimu kutambua hizi fursa za kimawasiliano kwa maendeleo yetu.
Hapa kazi yetu ni moja, tujifunze kwa ajili ya wakati ujao. Watakapomaliza shule, basi wasitegemee tu kuajiriwa na serikali, wajue pia kuwa kuna maisha ya kuishi kwa kujitegemea. Wanachuo wengi wakimaliza chuo wanapata shida wao kwa kuwa wanasubiria ajira tu, ajira tu. Hapana, huu ni wakati wa kujitegemea, kuanzisha biashara ya kwako, kuanzisha ufugaji. Na katika kufanya mambo kama hayo, hapatokuwa tena watu kukaa mtaani bila ajira. Serikali haiwezi kuajiri kila mtu, wasomi ni wengi, narudia tena, wasomi ni wengi na bado wanakuja mara kwa mara.
Naitwa Mwalimu Boniface Jailo Ndeje, nafundisha shule ya sekondari Iwaranje. Binafsi siku hii ya leo hasa tunapokumbuka kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, vipo vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kujifunza na tunatakiwa kwenda navyo na binafsi naviona hasa nikimwangalia rais wetu wa nchi Dr. John Pombe Magufuli, hasa kwenye sera tu ya ujamaa na kujitegemea. Ukitazama hii sera ya ujamaa na kujitegemea, Kwa haraka haraka unaweza usielewe sana, lakini Magufuli anajaribu kutembea humo kwa maana hii kwamba nchi kama nchi, ni kweli hatuwezi kujitenga na nchi zingine, lakini sisi kama sisi pia tunasimamaje kutengeneza uchumi wa nchi, namna ipi tunaweza tukajitegemea sisi kama sisi? Na ndio maana unaona anajaribu kutengeneza miundombinu mbalimbali ili unapoifananisha Tanzania na nchi zingine, basi tuwe na uwezo wa kujitegemea. Na tunapozungumzia ujamaa hatuwezi kujitenga na hizo nchi zingine, lakini tunapokuwa unahitaja Tanzania na nchi zingine, Tanzania ina kipi cha kujivunia? Yaani nacho kipi ambacho inaweza kasimama kuonesha kwamba tumefanya kwa nguvu zetu wenyewe. Tayari unamuona anathubutu sasa kwenye nishati, hasa kwenye umeme. Unaona kabisa anajenga ule mradi mkubwa kabisa wa umeme ambao tukishakuwa nao tayari, manake hatuwezi tena tukaanza kutafuta makampuni ya nje yatusaidie, kwa sababu unapotafuta msaada nje wa kusaidie kukupa tu umeme wa kuwasha, lugha rahisi, umeshindwa kujitegemea. Kwao naona kabisa kwamba hilo ni jambo ambalo Magufuli amelichukua moja kwa moja kama lilivyo. Tukija kwa mtu mmoja mmoja, ni wakati sasa ambao kila mtu kwa mahali popote pale alipo, usifike mahali ukawa unafika mahali unasema serikali, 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 lakini wewe unacho kipi ambacho umekianzisha? Kwa sababu lazima uanze ndipo serikali ije. Lakini Watanzania wengi tunataka serikali ianze alafu mimi ndio nije. Kumbe hapana, mimi nianze alafu serikali sasa ije kwenye kile ambacho mimi nimeanza. Naamini kabisa kila mtu akithubutu kuanza, serikali iko tayari kumsapoti huyo mtu ambaye tayari ameshaanza.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.